Jambo hilo lilimfanya Innocent kupata hasira kali kwa kuhisi wivu moyoni, huku akifikiria, yaani mke wangu anajilaza kabisa begani mwa ex wake. Ah! Huyu mwanamke anatafutia mimi picha mbaya hapa msibani. I say, hebu niondoke. Innocent akageuka na kupiga hatua mbili mbele, kisha akasimama na kugeuka nyuma kuwatazama Chris na Sara kwa jicho kali na kukunja sura kwa hasira. Ghafla Innocent akajikuta akipandwa na hasira kupita kiasi. Hapo ndipo aliposhindwa kujizuia. Akageuka nyuma na kusogea mpaka pale walipolala Sara na Chris. Moja kwa moja akamvuta Sara na kumnyanyua juu, alafu akamchapa vibao viwili kwa mfululizo huku akimwambia, hivi Sara unanitafuta nini lakini wewe mwanamke? Sara akaanza kulia huku Chris akasimama na kusema, kaka, kwa nini unampiga mke wako kama hivyo? Innocent akamjibu Chris kwa hasira kali, wewe ulitakaje sasa? Nakuuliza wewe ulitakaje nakuuliza? Chris akajibu kwa hasira, hivi unaona kuwa uko sawa hivi ulivyompiga mke wako hapa? Innocent akamnyoshea kidole Chris huku akimwambia kwa jazba, wewe jamaa wewe, naomba uwe makini sana na mke wangu. Usifikiri kwamba labda ninakuogopa kwa sababu wewe ni best friend wa marehemu shemeji yangu Mr. Othman. Huyu ni mke wangu na ninatambua fika kuwa mlikuwa wapenzi zamani. Sasa una maana gani kumlaza mke wangu begani mwako? Kisha Innocent akamgeukia Sara huku akimuuliza, na wewe nilikuambiaje kuhusu jamaa? Sara akamjibu huku analia, mume wangu, hamna mimi kibaya ninachofanya. Ghafla Innocent akampiga Sara ngumi usoni mpaka kaanguka katika viti na kubinuka navyo mpaka chini. Chris alipotaka kumzuia Innocent ili asiendelee kumpiga mke wake, huo ndo ukawa mwanzo wa kupigana kwao, hali iliyopelekea watu wote kushtuka kutoka usingizini, na waliopo karibu yao ndio waliowazuia kutopigana. Queen alipotoka nje na kukuta hali hiyo, ikabidi akimbilie kwenda kumshika dada yake Sara. Na huku Mr. Jerry akaanza kusema kwa ukali, ni mambo gani haya sasa mnaleta hapa msibani watu wazima kama nyie? Yaani hawa vijana wayafanye haya, bado na nyie watu wazima ndio na nyie mnafanya hivi hivi yani. Shemeji Innocent, ndio vitu gani hivi unavyofanya hapa? Eti we Chris, kweli hii ndo namna kuomboleza msiba wa rafiki yako? Innocent akasema huku amekunja sura kwa hasira, samahani shemeji. Kisha akaondoka moja kwa moja kutoka nje ya geti, akaenda kujifungia ndani ya gari lake, huku Queen akaingia ndani na dada yake Sara kwa ajili ya kwenda kumkanda maji ya moto shavuni alikopigwa na mume wake. Baada ya hapo watu wote wakaanza kufanya shughuli mbalimbali za pale msibani, ambapo Haji alipotoka chumbani akakutana na mke wake katika ngazi. Ikabidi amsalimie kwa kusema, za asubuhi mke wangu. Barkisi alifyonya na kujibu huku akiendelea kupandisha ngazi, nenda kamsalimie demu wako yule, sijui mke wako wa pili mwenyewe. Haji aliposikia amejibiwa hivyo, akagahili kushusha ngazi, hivyo akarudi gorofani kumfata mke wake.
huku akimwambia kwa sauti ya kubembeleza, mke wangu, tafadhali usiwe na hasira kiasi hicho. Yale yaliyotokea mimi sikupanga, yametokea kwa bahati mbaya. Sikupanga iwe vile. Najua nimekukosea sana mke wangu, na kuomba unisamehe. Tusifikie mbali. Na kuomba uniwe radhi sana mke wangu. Unadhani itakuwaje endapo utafikia kwenye maamuzi kama ya shemeji yangu Jacqueline, asiyetaka tena kurudiana na mdogo wangu Nicholas? Balkisi akasimama na kumjibu, na hivyo ndivyo itakavyokuwa pia kwetu, kwa sababu mimi sina thamani yoyote kwako. Ndiyo maana ukamfuata yule uliyemuona kuwa ana vigezo zaidi yangu, si ndio? Sasa na naomba usinifate, endelea na mishe zako. Kisha Balkisi akataka kuondoka, lakini Haji alimkamata mkono huku akimwambia kwa upole, sasa mke wangu, naendeleaje na mishe zangu wakati sipo sawa na wewe kipenzi changu? Balkisi akamjibu, mume wangu, yani Haji, naomba unikome, maana najisikia aibu hata kukuita mume wangu kwa dharau ulizonionyesha mimi. Ina maana kumbe ile juzi ulichelewa kufika hapa msibani kwa sababu ulikuwa naye yeye yule. Alafu nakuuliza unanijibu sijui ni rafiki yake mamdogo Mariamu yule, nilimkuta kituoni nikampa lifti bra bra bra. La, mwanaume mchafu wewe! Yaani hadi najisikia kinyaa, najisikia aibu kuitwa mke wako wewe. Kisha Balkisi akaingia chumbani huku akisema, na usinifate, sitaki kuongea na wewe Haji. Haji akabaki amesimama pale kwa unyonge, alafu akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo akaondoka zake. Haji alipofika barazani, moja kwa moja akatoka nje ya geti, akaenda kujifungia ndani ya gari lake, alafu akatoa simu mfukoni akampigia Silvia. Silvia alipopokea simu, ndipo Haji akaanza kusema kwa ukali na hasira mno, Silvia, naona sasa roho yako itakuwa imefurahi kwa hiki ulichonifanyia. Hivi unajisikiaje kuona umevuruga amani ya ndoa yangu eh? Mimi tangu nimeoa miaka 6 iliyopita sijawahi kununiwa na mke wangu, lakini leo nimenuniwa kwa sababu yako. Silvia akamjibu bila ya wasiwasi, sasa ukinuniwa na yeye ndo uteseke wakati mimi nipo kwa ajili yako? Ah, Haji bwana, ebu usihofu kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako na ninakuja kwa msibani muda si mrefu mpenzi wangu. Haji akamjibu kwa jazba, naomba ujiheshimu wewe mwanamke. Yaani unanifanya mimi mpaka najuta Haji, najuta mimi kutembea na wewe. Sijui kwa nini sikutulia wakati nina mke mzuri sana. Yaani Silvia, naomba nisikuone msibani kwa baba yangu. Narudia kukuambia nisione miguu yako hapa. Alafu akakata simu huku akiongea peke yake. Yaani wanawake wengine bwana wanashindwa kujiheshimu kabisa. Huu msiba mpaka uishe mimi naona nitakuwa nishakata roho kwa sababu ya huyu mwanamke. Walai naona tena mimi nitazikwa siku moja na marehemu baba kwa sababu ya huyu mdada, huyu mwanamke huyu jamani. Silvia, Silvia. Silvia. Kisha Haji akateremka katika gari na kuroki milango yote ya gari. Mara ghafla akashtukia Priska amesimama pembeni yake huku akimsalimia kwa unyonge. Haji mwanangu, haujambo? Haji akamtazama Priska kwa dharau na bila kumjibu chochote akataka kuondoka.
Lakini Priska alimkamata mkono Haji huku akimwambia kwa unyonge zaidi, Haji, hata kama mimi nimekufanyia ukatili kiasi gani, ila mimi nitabaki kuwa mama yako. Kumbuka kuwa nilikulea tangu ukiwa mdogo sana. Haji, mimi nitabaki kuwa mama yako tu. Haji akautoa mkono wa Priska kwa nguvu katika kiganja chake huku akimwambia kwa hasira, hebu niachie huko. Mama yangu umenizaa wewe. Ungekuwa kama unatambua kuwa mimi ni mwanao, ungenikimbia wewe na wenzangu wote. Hebu toka hapa. Unakuja kufanya nini hapa? Eh? Unadhani labda kuna anayetaka kuiona sura yako, nyoka mkubwa wewe? Tena iwe mwanzo na mwisho leo kuniita mimi mwanao. Mara Nicholas akafika pale na kumsalimia kaka yake Haji kwa kusema, kaka Haji, za asubuhi. Mara Priska akamkamata mkono Nicholas huku akimwambia, oh, Nicholas mwanangu, bora umekuja. Nicholas akavua miwani aliyokuwa ameivaa na kumtazama Priska kwa dharau zaidi, kana kwamba ni mtu asiyemfahamu kabisa. Msibani.
Ee Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi Mungu? Naomba usiniache peke yangu. Naomba unitie nguvu katika hili. Kwani peke yangu